Hi guys, karibuni tena kwenye darasa letu la urembo na ususi. Leo tutakwenda kujifunza nywele hii mpya ambayo ina trend sana sasa hivi. Kama mnavyoona hapa kwenye picha yetu, tutakwenda kuelekeza jinsi inavyosukwa hatua kwa hatua. Please ungana nami tuone inavyokuwa. Hatua ya kwanza, utapasua nywele ambayo ni kubwa, then utaipasua katikati kama sisi tulivyopasua hapo pande mbili. Umeona kuna kulia na kushoto, hizo pande mbili. Alafu utaanza na upande mmoja mmoja, utakata kipande kidogo kama inavyoonyesha. Kisha utakuwa na kipande cha uzi, utafunga hicho kibutu chako kidogodogo kama hivyo vile inavyoonyesha hapo unavyofunga. Vifaa unavyotakiwa kuwa navyo katika ususi wa nywele hii, unatakiwa kuwa na rasta ya kawaida, hizi ambazo tunasukia nywele kawaida. Kwa sisi hapa tumetumia rasta ya kawaida namba 1. Pia unatakiwa kuwa na nywele yako ambayo utakwenda kuitengeneza pale kwenye ile sehemu ya katikati ambayo ni kiduku chako. Utatakiwa kuwa nayo nywele yako. Sisi kwa leo tumetumia selfie namba 1 pia ambayo rangi ni nyeusi. Utatakiwa kuwa na chano yako ambayo utatumia kukatia mistari hapo, pamoja na uzi utakaokata vipande hivyo vinavyoonekana hapo ambavyo tunatumia kufunga, na sindano ya crochet. Kwa hiyo kumbuka vifaa unavyotakiwa kuwa navyo: sindano ya crochet, unatakiwa kuwa na uzi, unatakiwa kuwa na rasta pamoja na nywele ambao utakwenda kuisukia hapo kichwani na chanuo. Hivyo ndio vitu ambavyo utakwenda kuvitumia katika ususi wa nywele hii. Ni nywele mpya na nywele ambayo ina trendi sana sasa hivi. Wengi nimeposti hii nywele Instagram, wamependa na wameomba video kuona jinsi inavyosukwa. Basi tumeileta kwenu na nyinyi muone jinsi inavyosukwa kwa yule ambaye alikuwa hajui akapata kujua. Ni rahisi sana jamani. Wengi wamekuwa wakijiuliza inasukwa kwa kutumia nini na inasukwaje. Basi mtakwenda kuona. Na sisi style tutakayosuka leo tutasuka mfumo wa zigizaga. Nafikiri tushawahi kuleta jinsi ya kutengeneza hizi zigizaga za uzi, ila kwa leo tutatumia rasta. Hatua ya kwanza, utakata kipande chako kikubwa, then utakigawa katikati, alafu utaanza kugawa sasa katika kile kipande ulichogawa katikati vipande vidogo vidogo, vitunguu vidogo vidogo kama hivyo, utavifunga na uzi. Then tutakwenda kuona hatua itakayofuata. Please endelea kuungana na mimi, na kama ni mgeni usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Tuendelee kuangalia sasa kitachoendelea hapo, hatua itakayokuja kufuata baada ya kumaliza kufunga vipande vyetu vya uzi. Kama mnavyoona, utakata huo uzi kama utapenda, usipopenda unaweza kuuacha tu ukasukia umo umo ukaubana wakati unasokota na rasta. Ukishamaliza kukata, then utachota rasta zako kidogo, alafu utakwenda kufanya hicho kitakachokwenda kuonekana hapo. Kama mnavyoona, tunaanza kutumia sasa kipande kimoja kimoja. Tutachukua rasta kama mnavyoona, utakunja rasta yako, then utaanza kunyonga. Nafikiri mnavyoona, kwa wale ambao walishasuka majongoo wanaelewa hiki ambacho tunakifanya hapo. Kwa unanyonga mpaka pale unapoona kwamba nywele yako inaweza ika criss cross kwenda upande mwingine, yani urefu unalingana kufikia nywele nyingine ambayo tutakwenda, kwa sababu tunatengeneza mfumo wa X. Kwa hiyo unajaribu kuweka kwamba imefika kwenye ile nywele ambayo utakwenda kupitia X yako. Kama imefika, ina maana urefu ni tayari. Utachota kipande kidogo pembeni, utafunga. Hakikisha unafunga vizuri, ikiwezekana funga zaidi ya mara mbili, kwa sababu zina tabia ya kufunguka. Hii ni rasta inateleza. Kwa hiyo hakikisha unafunga vizuri ili isikusumbue baadaye kufunguka. Utaendelea na zoezi lako hilo hilo. Utasokota, utasokota. Hakikisha usiache nafasi na unabana vizuri ili baadaye zije kutengeneza muonekano mzuri. Utagawa pembeni kama mnavyoona. Nagawa kinywele kidogo ambacho ndio utaenda kuwekea loki yako. Hakikisha unakaza vizuri. Baada ya hapo, kama mnavyoona kile nilichoelezea, nywele yako unahakikisha inafika pale ambapo utakwenda kucross. Kama sisi hapa unaona. Kwa hiyo katika tunapokwenda kucross hautachukua rasta nyingine. Hii rasta ni ndefu. Kumbuka tulivyoanza kuisukia tulivuta upande mmoja ukawa mrefu ambao ndio tunakuwa tunanyongea. Kwa hiyo itanyonga mpaka juu, hiyo hiyo rasta moja inatosha. Kwa hiyo hapo tunaunganisha tu, tunachukua tu ile nywele tunaiunganisha, lakini rasta tunaotumia ni ile ile moja. Itasuka vipande vyote mpaka hapo juu. Zoezi ni lile linajirudia.
Kishamaliza unaangalia pale unapokwenda kucross. Kumbuka ya upande wa kulia itamfuata wa juu kushoto, ya upande wa kushoto itamfuata wa juu kulia. Hivyo hivyo ndio tutakavyoenda. Hiyo ndio design yetu. Nafikiri video inaonyesha vizuri sana jinsi zinavyokwenda. Yes, mnaona ni criss cross, tunatengeneza zile X. Na kila baada unavyomaliza kusokota nywele moja, hakikisha unafunga vizuri. Jitahidi sana kuwa makini. Usipokuwa makini rasta itakusumbua, itakuwa inateleza. Wewe unafunga vizuri. Yes, kama mnavyoona sasa tulikuwa tushasuka baadhi ya nywele nyingi. Ukishamaliza zile nywele kule juu usimalizie mpaka juu kabisa, kwa sababu katikati tunakuwa tumeacha kwa ajili ya kuja kusuka ile nywele yetu. Kwa hiyo nywele unapomalizia kule unaacha nywele zake kama mnavyoona, kwa sababu tutakuja kuzungusha nywele ya mkono, inazunguka kama dawa ya mbu. Kinachotolewa hapo ni zile rasta ambazo zinakuwa zimebaki. Na kama mnavyoona juu mwisho, usisokote nywele yake mpaka mwisho, unasokota kidogo ili ibaki nywele ambayo tutakuja kuisukia hiyo dawa ya mbu. Kama mnavyoona hapo sasa tunakata mstari ambao tutakuja kuunganisha na hizo nywele zake ambazo zimebaki kwenye kuisuka dawa ya mbu. Na hii dawa ya mbu hapo inaposukwa, huo dawa ya mbu jamani, nasema ni usukaji ule wa mzunguko, lile duara, unakuwa unazunguka kwa duara, kwa tunaita mithili ya ile dawa ya mbu ya zamani ambayo tulikuwa tunachoma. Kwa hiyo hapo ndipo tutakapokwenda kuweka zile nywele zetu za kucroch, sehemu ambayo tutakwenda kucroch. Nyuma tulisuka hiyo X yote. Sasa hapo kitakachokwenda kufanyika, tunakwenda kucroch nywele zetu hiyo sehemu ambayo tutakwenda kusuka. Tukimaliza kusuka hapo, ndio sehemu ambayo itakuwa special kwa ajili ya kusuka hiyo crochet yetu. Na crochet utachagua mwenyewe utapenda kutumia rangi gani, lakini nywele nzuri ambayo tunakwenda kutumia, unaweza kutumia selfie, unaweza kutumia passion twist, unaweza kutumia mzuka, zote unaweza ukacrochet, ama nywele yote ambayo unaweza kaona inafaa na itakupendeza. Kwa hiyo utazungusha kwa mfumo huo kama inavyoonekana video yetu hapo, utazungusha vizuri. Unasuka tu nywele ya mkono ya kawaida. Naona tulivyozungusha tumeunganisha na zile nywele zake ambazo zilikuwa zimebaki. Kama nywele zake zitakuwa ni fupi, basi utatumia vipande vya rasta ambavyo sio virefu sana, utakata tu rasta kidogo, lakini nyingine utaacha kwa ajili ya kusukia hicho kipande cha hapo katikati. Utakapomaliza huo mkia utaushona, utaushonea na uzi na sindano. Baada hapo utaanza kucroch kama mnavyoona. Kwa hiyo tuna crochet tu nywele zake, tuna crochet hiyo selfie. Selfie tumeigawa vipande vitatu, ile urefu wake tumekata mara tatu, then tuna crochet hivyo vipande vyetu hapo, kwa sababu mteja wetu hakutaka viwe virefu. Kumbuka anaisuka hapo ni mwanafunzi kutoka Face Makeup. Tunawakaribisha kwa wale ambao wanahitaji darasa. Darasa letu la mafunzo na ususi ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Tunakufundisha mitindo yote ya ususi. Kama mnavyoona staili mpya kama hizi zinazoingia zote utazipata darasani. Makeup, malemba na upambaji wa maharusi pamoja na kubana staili za nywele, vyote vinapatikana darasani. Tunawasisitiza msisahau kusubscribe na kutuachia comment kama kuna chochote ambacho utapenda kije katika darasa letu. Jamani, msisahau kama umependa video, ina manufaa kwako, imekusaidia, please subscribe na ushare kwenye channel nyingine ambazo utapenda wengine wajifunze. Like, acha comment yako hapo. Na chochote unahitaji kije, tuachie kwenye comment. Kama mnavyoona tunaendelea na mwanafunzi wetu anaendelea kusuka hapo. Yes, inavyoonekana hapo anaendelea kusuka vizuri. Tutakuja kuona sasa muonekano wake wa mwisho baada ya kumaliza. Yes. Na huo ndo ulikuwa muonekano wa mwisho baada ya kumaliza. Tumemaliza na tukaprune nywele zetu, unapunguza urefu. Kuna zile ambazo zinakuwa ndefu, kwa hiyo tunatengeneza kiduku kizuri, na huo ndo ukawa muonekano wa mwisho. Na aliyesuka hapo ni mwanafunzi wetu kutoka Face Makeup jamani, kama inavyoonekana kwa wale walioomba, nafikiri nitakuwa nimewapa. Nawapenda sana jamani, bye.